بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 alaikum salam min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Tuendelea na albabu sadis الفصل الثاني. قال: ظهور البدع في حياة المسلمين والأسباب التي أدت إليها. Kudhihiri bid'a katika maisha ya Waislamu na sababu zilizopelekea kudhihiri uzushi katika dini. قال: ظهور البدع في حياة المسلمين وتحته مسألتان. Kudhihiri kwa bid'a katika maisha ya Waislamu na chini yake hapa kuna masala mawili atayazungumzia. Almas'alatu alula waqtu dhuhuri albid'a, wakati zilipoanza kudhihiri bid'a katika hii dini. Je, katika huu umma bid'a zilianza lini? Uzushi ulianza lini? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: واعلم أن عامة البدع المتعلقة بالعلوم والعبادات إنما وقع في الأمة في أواخر عهد الخلفاء الراشدين. Jua kuwa nyingi katika hizi bid'a au bid'a hizi ambazo zimefungamana na ulum, mambo ya aqida na ibada, zimetokea katika huu umma mwisho wa zama za makhalifa waongofu, kama akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyotupa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, حيث قال: من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Aliwaambia masahaba, atakayeishi kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Na ikhtilafu hapa haikusudiwi masaili ya ijtihadia, sababu yale hukumu yake ni tofauti. Hapa yakusudiwa ikhtilaf katika misingi ya dini, mambo ambayo dini iko wazi, watu wakhalifu wakazua mengine katika dini ya Allah ambayo hayapo. Sasa haya ni maradhi Mtume sallama ameyaeleza, kisha akaeleza dawa yake, tiba yake nini? Fa'alaykum bisunnati, bimaana mtakapoona hizo ikhtilafu nyingi, mtakapoona watu wazua katika dini ya Allah, nyinyi na wahusieni mshikamane na sunna zangu na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin, na sunna za makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Mtume sallam akatuhimiza kuwafuata makhalifa hao waongofu. Wa awwalu bid'atin dhaharat, bid'a ya kwanza ambayo imedhihiri katika umma, bid'atul qadar, ni bid'a katika qadar, na hawa wakaitwa alqadariya. Hawa walikanusha Na kukataa msingi wa iman wa qadar. Wakasema kuwa hakuna kitu chaitwa qadar, wakaikanusha qadar. Hawa walidhihiri wakati masahaba walikuwepo, na masahaba wakawakemea sana, akiwemo nani? Ibn Abbas na Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wa bid'atu al-irja, na bid'a ya murji'a pia ikazuka. Hawa itikadi yao ni kuwa maadamu wewe ni Muislamu basi maasi hayakudhuru, na pia amal si katika imani. Pia itikadi yao imani haizidi wala haipungui, kwa vile vile. Wa bid'atu at-tashayyu' rafidha, wakazuka mashia. Wal khawarij, na khawarij wakazuka katika ahdi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. ولما حدثت الفرقة بعد مقتل عثمان ظهرت بدعة الحرورية الخوارج. Baada ya kutokea furqa kwa kuuawa kwa Uthman radhiyallahu anhu, ikachipuka bid'a ya al-Haruriyya ambao ndio Khawarij. ثم في أواخر عصر الصحابة حدثت القدرية في آخر عصر ابن عمر وابن عباس وجابر وأمثالهم من الصحابة رضي الله عنهم. Kisha katika mwisho wa asri ya masahaba kukatokea al-Qadariyya wanaopinga qadar. Katika asri ya mwisho ya masahaba wamebakia kwa mfano kina Ibn Umar, Ibn Abbas, Jabir ibn Abdullah na mfano wao katika masahaba. وحدثت المرجئة قريبا من ذلك، نمرجئة وكتشبوك قريبنا القدرية. وأما الجهمية فإنما حدثوا في أواخر عصر التابعين. أما جهمية هاو ولتوكيا كتك عصر التابعين تنا مشو عصر التابعين، بمعنى ما صحابة hawakuwakuta الجهمية. Na Jahmiya wao wamekusanya uchafu wa itikadi za hao wote, wao wakakusanya kwa mtu mmoja, wakakusanya uchafu wote. Kwa mfano katika itikadi za Jahmiya wao wakanusha kuwa Allah ana majina na sifa, wasema Allah hana majina wala hana sifa. Sijui Allah kwa maana yake nini, lakini wao wasema hana majina wala hana sifa, na wao ndo wanaosema kuwa Allah hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, hayuko mahali. Maana yake nini? Maana yake Allah hayupo. Ndivyo wanavyodai wao Jahmiya, yaabuduna adaman. Hao wakazuka aljahmiya. Jahmiya i'tiqadi yao katika iman ni mbovu kabisa. Katika hawa murji'a wao ndio waovu kabisa. Wao wasema al-imanu ni al-ma'rifa, kujua tu. Ukimjua Allah bas khalas, imani yako imekamilika. Na haya ndio niliyataja nafikiri katika darasa za juzi juzi hivi, kuwa Jahmiya katika itikadi yao Iblis ni mu'min na Firaun ni mu'min, ataingia peponi. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala azungumza wazi katika Qur'an kuhusu kukaa milele kwa hawa kufar ndani ya moto wa Jahannam, wao wakaja na itikadi zao hizo. Hawa ulama wamewahesabu kuwa si katika huu umma, ni kufar Jahmiya, wakawahukumu kuwa wamekufuru, sababu hizi itikadi si za Kiislamu. Na Jahm bin Safwan as-Samarqandi ambaye ndiyo mwanzishi wa hili pote alichinjwa siku ya Eid kama mbuzi wa udhiya na amiru wa wakati huo, aliposema kuwa dhahu ibadallah. Amiri baada ya kutoa khutba ya Eid awaambia watu, nendeni mkachinje udhiya ibadallah, leo mimi udhiya wangu ni Al-Jahm bin Safwan, namchinja leo hivi, kwa sababu ya itikadi chafu alizokuwa akizieneza. Na huyu alikuwa hata Kiarabu hajui vizuri. Al-Jahm bin Safwan alikuwa hajui Kiarabu, Na yeye ndio amesababisha mpaka leo wengi wafuate itikadi yake. Mtu mzuka kweli kweli alikuwa. Mkewe alikuwa na meno ya kutoka hivi, meno yake yanatoka hivi, meno yake yametoka maumbile. Akamfuata mmoja katika wake zake aimmatu salaf, mmemsahau nani katika aimmatu salaf, akamwambia kuwa nyinyi muamini kuna arshi, famani alladhi najara al-arsha, ni seremala yupi yule aliyetengeneza hiyo arshi? Afanye istihza. Yule mama ni mke wa imam min a'immati salaf, akamwambia najarahu alladhi najara asnanaki, yule aliyefanya meno yako ime hivi imetoka mbele ndiye aliyetengeza hiyo arshi. Yule aliyetengeza meno yako yakatoka mbele hivi. Yani ni mijitu miovu sana, fanya istihzaa na dini ya Allah. Hawa ni Jahmiya, wametokea mwisho wa asri ya tabi'in na wana itikadi nyingi potofu. Baada mauti Umar ibn Abdul Aziz, hawa ndio wakazuka baada ya kufariki Umar ibn Abdul Aziz. Waqad ruwiya annahu andhara bihim, na imepokelewa kuwa yeye pia aliwaonya watu kutokamana na hawa watu. Wakana dhuhuru Jahm bi Khurasan fi khilafati Hisham ibn Abdul Malik, kuzuka kwa Jahm bin Safwan ametokea Khurasan katika khilafa ya Hisham bin Abdul Malik. Sheikh al-Islam asema hadhihi al-bid'u dhaharat fi al-qarn ath-thani, hizi bid'a zimezuka katika karne ya pili. Wasahabatu mawjudun, na masahaba walikuwepo. Waqad ankaru ala ahliha, na waliwakemea na kuwakataza wale walikuwa wakifanya hizi bid'a. Thumma dhaharat bid'atu al-i'tizal wakati wa al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, na hii itakuwa katika asr at-tabi'in. Wakazuka nani? Mu'tazila. Wahadathat alfitanu baina almuslimin, na zikatokea fitan baina waislamu kwa sababu ya bid'a. Na ndio maana Mtume sallam alikuwa akizikataza sana bid'a, kwa sababu ndio zilizosababisha furqa baina waislamu. Mu'tazila, Wasil ibn Ata alijitoa katika kikao cha Al-Hasan al-Basri rahimahullah alipoulizwa kuhusu sahibu al-kabira, mtu anayefanya dhambi kubwa ni Muislamu ama ni kafiri? Hajajibu yeye, akasema huwa fi almanzila baina almanzilataini, yuko katika sehemu baina ya hizi mbili, la huwa mu'min wala kafir, yani si mu'min wala si kafiri, yuko katikati, lakini kesho atakaa milele ndani ya moto wa jahannam, maana kesho atakuwa kafiri akhira. Hapa hayuko huku wala hayuko huku, yuko wapi? Allah asema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Watu ni wawili, imma ni kafir ama mu'min. Huyo katikati utamuita nani? Utamuita nani ambaye si kafiri wala si mu'min? Umuita nani? Akajitoa. I'tazalana Wasil, sema amejitenga na sisi Wasil, ukaitwa nani? Mu'tazila. Na hawa pia wana itikadi zao chafu, haswa katika jambo la asma wa sifat. Wao waamini majina ya Allah bila ya nini? Bila ya sifa. Sema majina ni majina mujarrad tu, Allah hana sifa, wakanusha sifa za Allah. وظهر اختلاف الآراء والميل إلى البدع والأهواء، كظهير كختلفيانا ورأي نوات وكميل كتك بدع نكفوات متمنيو. وظهرت بدعة التصوف، kisha ndio ikaja bid'a ya usufi sasa. Na bid'a ya usufi inaanza mbali, imeanza mwanzo ni katika ibada, walikuwa wakipita mipaka katika ibada wale walioanza wakijitesa haswa miili yao, wakivaa sufi, vaa maguo ya masufi yale, wakijichoma miili yao na jua kabisa, kenda hivyo. Hawa ndo mwanzo kuzuka. Wa bid'atu albina'i ala alqubur ba'da alqurun almufaddala, na bid'a ya kujenga juu ya makaburi ya usufi hii ilikuja baada ya zile karne bora, ndio ilizuka bid'a hizi. Wa hakadha kullama ta'akhkhara alwaqtu zadat albid'a wa tanawwa'at. Angalia ufahamu aliyokuwa nao Sheikh Islam rahimahullah, hasema hakadha, hivi hivi kila wakati ukisonga mbele na bid'a Zazidi, hazipungui. Kinyume na baadhi ya watu wanaosema kwani siku hizi kuna bid'a gani bwana? Bid'a zilikuwa zamani. Saa hii ziko zaidi ya zile bid'a zilizokuwa wakati ule, bali hawa sasa wabaya zaidi kuliko wale. Sababu sasa hii ukisema tasawuf yanasibishwa nini? Kuabudu maiti. Jambo la kwanza waabudu maiti, waabudu makaburi, wasujudia watu, na haya mtu hawezi kuyakataa. Usiseme lakini kwetu sisi hatufanyi, lakini wale wanaofanya masufi, wajiita masufi. Ukiangalia masufi wa Sudan wana vituko vya ajabu sana huko kwao. Ukiangalia masufi wa Misri wengine, kuna mmoja juzi naona klipu yake ataitwa Abul Khawatim, ati yeye kila akienda kwenye maulidi kule apewa pete zawadi. Sasa yuwavaa mijipete hivi mikubwa mikubwa kwenye vidole vyake, hizo pia nafikiri itankaramati. Sasa akienda kwenye maulidi yeye ateza teza na mipete tu hivi juu, vidole juu tu, aonyesha watu ana mapete. Hawa watu wana wazimu hao. Wallahi wazimu. Yani usufi ni kila kitu kasoro Uislamu. Haya wanaoyafanya ya kuabudu makaburi si Uislamu kabisa. Kila kitu kasoro Uislamu. Uislamu hauko pale. Hakuna Uislamu wa kuabudu wafu. Mtu aunda safari kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani kwa ajili ya kaburi la mtu fulani, ende akamuombe yule maiti. Huu si Uislamu. Hii ni wathania na ni ibadat al-awthan. Hawa waabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila zama zikisonga mbele na watu wazidi kuzua na kuharibu katika dini ya Allah. Sallallahu alaihi wassalam. Nasallallahu yuthabbitana ala sunna. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili katika kudhihiri bid'a katika maisha ya Waislamu, makanu dhuhuri albid'a, ni zipi sehemu za mwanzo kabisa zilizodhihiri katika sehemu hizo uzushi katika dini. Takhtalifu albuldan alislamiyya fi dhuhuri albid'a fiha, nchi za Kiislamu zatofautiana katika kudhihiri bid'a katika nchi kama hizo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam tena hapa akilizungumzia swala hilo asema, fa innal amsar al-kibar allati sakanaha ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa kharaja minha al-ilm wal-iman, miji mikubwa ambayo waliishi masahaba wa Mtume sallam, kukatoka ilmu nyingi sana katika miji kama ile. Khamsa, ni miji mitano. Kharaja minha al-ilm wal-iman, khamsa, miji mitano. Al-Haramani ambayo ni Makka na Madina, wal-Iraqani al-Kufa wal-Basra wash-Sham, sehemu ya Sham. Hii sehemu masahaba waliishi. Ukisoma katika tarehe utakuta kuwa kumetoka ilmu kubwa sana katika sehemu kama hizi. Minha kharaja alquran walhadith walfiqh walibada wama yatba'u dhalika min umuri alislam. Kutoka katika miji haya ndio imetoka Qur'an na hadith na fiqhi na ibada na kile kinachofuata hayo katika mambo ya Uislamu. Na hivi ndivyo ilivyo kokote anaposhukia mwana wa chuoni au talib ilm, sehemu kama ile itaenea ilmu, nuru ya ilmu itaenea. Na ndio ukaona viongozi wa khilafa zile zilizopita za Uislamu walikuwa wakiwaamrisha hasa wanawachuoni fulani, nenda kaishi katika nchi fulani, yani kaishi katika mji fulani ambao uko chini ya khilafa yake. Akiishi pale huhuisha ile nchi baada ya kuwa ilikuwa imekufa. Kwa mfano, wapelekwe al-Imam Abu Daud katika nchi fulani, aambiwe kaa pale. Bila shaka tulab al-ilm wa hadith watafanya nini? Wataunda safari kule watokako, waelekee katika sehemu kama ile ilmu inaposomeshwa. Kwa ule mji wapata uhai. Na kila sehemu ambayo itapata mtu anayefundisha dini ndio uhai wa sehemu kama ile. Lakini watu wengi hawajui hilo. Wallahi, ile miji ambayo haina wasomeshaji huwa hata haihitajiki miji kama ile kabisa. Nachukulia misikiti pia.
Misikiti ambayo haitasimamishwa ilmu ndani yake haitajiki. Labda mtu atakutana na mwenzake, bwana tukutane msikiti fulani, uko wapi vile? Uko mahali fulani. Na mwingine ukawa ni mdogo tu hivi, lakini ndani yake kukawa kusomeshwa ilmu. Ukisema huu msikiti nishauona na nishausikia na usikia sana msikiti fulani. Kwa nini? Kwa sababu ilmu ni sababu ya kuhuisha kila mahali. Watu wakitaka uhai katika miji waeneze ilmu. Kwa hii miji mitano waliishi masahaba, upande wa Madina, Makka, Kufa, Al-Basra na Sham, waliishi masahaba wengi kule. وخرج من هذه الأمصار بدع أصولية غير المدينة النبوية. Ingawa kila masahaba walivyoondoka katika miji hii ambayo imezuka ilmu, kukazuka bid'a. Baada ya kuondoka kukazuka bid'a, tena bid'a katika misingi ya dini, isipokuwa Madina. Madina ikabakia katika sunna. Falkufatu kharaja minha at-tashayyu' wal-irja. Kufa, Iraq, wakatokea Mashia na wakatokea Murji'a. Wantashara ba'da dhalika fi ghairiha, kutoka hapo madhehebu haya ya upotofu yakaenea. Walbasratu kharaja minha alqadaru wal-i'tizalu wan-nusuku al-fasid, at-tasawuf. Na upande wa Basra kukachipuka Qadariya, Mu'tazila, wanusuku alfasid, ibada fisidifu mbovu za usufi zikatokea huko. Wantashara ba'da dhalika fi ghairiha, kisha zikaenea kutoka hapo. Washamu kana biha an-nasbu walqadar, upande wa Sham wakatoka Nasiba, ambao hawa wawachukia ahlul bait, hawawapendi ahlul bait, an-nawasib. Na qadar pia kule ikatoka qadariya. Wa amma at-tajahum fa inma dhahara fi nahiyati Khurasan wa huwa sharru al-bid'a. Ama jahmiya tajahum wakatokea upande wa Khurasan, na hawa ndio bid'a yao ya shari kabisa mbovu. Wakana dhuhuru al-bid'a bihasabi al-bu'di 'an ad-dar an-nabawiyya, na kudhihiri kwa bid'a ni kwa kadri, ikawa ni kwa kadri ya kuwa mbali na majumba ambayo waliishi Mtume sallam na masahaba wake, kila akiwa mbali na bid'a zazidi. Falamma hadathat alfurqa ba'da maqtal Uthman, ilipotokea furqa baada ya kuuawa kwa Uthman, watu wakafarikiana, dhaharat bid'atu alharuriyya, ikazuka bid'a ya Haruriya, Khawarij, ambao leo walioshika bendera ya Haruriya nani? Al-Ibadhiyya. Maibadhi ndio mshika bendera yao. Sababu maibadhi wao waitakidi kuwa Ali bin Abi Talib nani? Ni kafir. Maibadhi mnaowaona katika vitabu vyao, wao waitakidi kuwa Ali bin Abi Talib ni kafiri, si Muislamu. Sababu wao madhehebu yao yameanza na hawa Haruriya, Khawarij. Na hili wanawavyuoni wao walijua, kina Khalili na wengine wao wajua, lakini maskini wale wafuasi hawaelewi chochote. Wao wajua uibadhi ni kuswali kwa mikono chini. Kuna watu wajua ibadhi ni kuswali kwa mikono chini. Na ndio maana ukimuuliza mtu mbona waswali mkono chini, asema mimi muibadhi, hata hajui itikadi ya ibadhi nini, hajui chochote itikadi yao. Kuna mmoja nakumbuka nazungumza na mwalimu wetu wa aqida ama usul tafsir, nakumbuka madrasa, akazuka mwalimu akamwambia mbona wewe waswali mikono hivi? Maskini innocently kama wanavyosema, yani aona ni jambo la kawaida, sema ana ibadhi, sema maneno kama katika ibadhia. Yule mwalimu akasema a'udhu billah, yani akashtuka yule mwalimu, yake alikuwa hajui. Yule kijana akanifuata akaniambia, kwani vibaya bwana, kwani nataja jambo baya bwana? Hajui maskini. Lakini ukweli wa mambo ni madhehebu potofu kabisa yanayoitakidi itikadi al-Haruriyya. Tayeb. Kwa hivyo kukadhiri bid'a ya Haruriya. Wa amma al-Madinatu an-Nabawiyya, ambao ndio sehemu aliyofanya hijra Mtume sallam Madina, fakanat salimatan min dhuhuri hadhihi al-bid'a, ilisalimika kutokamana na bid'a zote zilizodhihiri. Madina ikasalimika.
Idh kana biha qaumun min alqadariyati wa ghairihim, walikuwepo, si ati hawapo, walikuwepo hawa qadaria na wengineo pale. Walakin kanu maqhurina dhalilin, lakini kwa sababu sunna ilikuwa na nguvu, walikuwa wameshindwa nguvu, wadhalilifu. Na hivi ndivyo inavyokuwa sunna ikidhihiri, watu wa bid'a wao wadhalilifu. Hata kama ni mtu wa bid'a yuwanyamaza. Hata katika misikiti ya sunna inaweza kuwa kuna watu waswali pale ni khurafi, mtu wa manini, lakini utamwona yuangalia hivi kisha iwatoka maskini ajidhalilisha, kwa sababu jitu la bid'a pale halina nafasi, limekandikwa na nyundo kwenye kichwa chake, haliwezi kuzungumza. Sasa akiweza atazungumza nje nje. Wajua wale ni kama scorpion, aqrab, huwa yuwajificha chini ya mchanga. Akija mtu akizubaa atoa mkia wake adunga ile sumu kisha arejea chini. Ahlul bid'a, al-Imam al-Barbahari akapiga mfano wao ni kama aqarib, ni kama scorpion, wana sumu wakaa chini ya mchanga kwenye jangwa. Mtu akikanyaga bila kuwaona adunga kisha wake. Kuna mmoja hapa ilikuwa tukizungumza, nakumbuka silsila ya mihadhara kuhusu Rafidha, akawa yuwakusanya wazee hapa msikitini akiwatiatia maneno. Nani anasema mashia bana, mashia ndugu zetu bana Waislamu. Wazee wajua hapa. Mashia bana ndugu zetu. Wazee wakaja kunilalamikia. Na mtu fulani bwana, kila ukimaliza kuzungumza hapa atuweka kigaro pale, atupa shubuhata hapa, tutatiza bwana. Nakumbuka nilizungumza kama dakika 20 hivi alfajiri, kalima, je, mashia ndugu zetu? Je, hawa mashia ndugu zetu? Kwa hiyo watu alhamdulillah wakafahamu kumbe ndugu zake yeye, si ndugu zao, ndugu zake yeye. Lakini baada ya hapo kwa kimya, wako hivyo. Ahlul bid'ah wakikaa mahali kuna sunna na watu wasomeshwa sunna, wao wadhalilifu sana, wadhalilifu sana. Na mimi wallahi sijui kwa nini, yani kama saa hivi hivi tunavyozungumza saa hii katika asri tunaoishi sasa hivi, mtu wa sunna usiwe mdhalilifu. Wewe una izza ya sunna ya akhi, kwa nini mdhalilifu? Ati kwa sababu darasa yako hawahudhurii pengine isipokuwa watu 10, ndio nini sasa? Lakini wewe wazungumza haki, kuwa na izza kuwa wewe wazungumza haki, usiwe mdhalilifu. Ati kuna mambo fulani bwana, haya bwana tukizungumza haya ataleta balaa. Anayeleta balaa ni mzushi, si wewe mtu wa sunna. Wewe mtu wa sunna wabainisha haki, weka wazi haki. Yeye hata kuifuata haki ndio anayeleta balaa. Kwa usiwajali. Mwanzo sasa hivi naona wamekuwa wadhalilifu. Sababu alhamdulillah watu wa sunna wamechangamka, walillahi alhamdu wal minna. Darasa kila msikiti wanaoingia durusa ilmiya, watu waelimika. Wao wamekaa sasa, kila wanachotaka kuzungumza hawajui waanze vipi. Manake zile za zamani zamani zile Abdul Qadir Jilani alipiga ngumi Malakul Maut akampokonya roho akaziregesha, zile ukizileta leo waweza kupigwa makofi na makhurafi wenzako, kwambia bwana basi ujinga huu atakutufundisha sisi. Hawezi mtu kukubali. Kwa nini? Kwa sababu watu wa sunna wametoa aibu kama zile wakaziweka wazi kuwa hapa mwadanganywa hapa. Kwa kidogo wamefunga breki, waonyesha wazi ni wadhalilifu tu. Ushamuona wapi msufi akizungumza itikadi ya masufi sahihi? Azubiri kama wanavyosema wao, atoe kitabu Alfusus manini, asomeshe usufi ndio huu, aone kama kuna mtu atamfuata. Asomeshe kuwa kweli mashekhe wa kisufi wasema ana Allah, mimi ndiye Allah, ana huwa wa huwa ana, aseme mbele za watu hivi kama apigwi bakora. Mbona ati huyu ni katika masufi wakubwa, sema yeye ndiye Allah. Na wasema al-Hallaj alikuwa akisema al-ma'budu tahta qadamai, mnayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu, waseme mbele za watu. Na hii azungumza katika vitabu vyao. Hawa wazungumze karamati al-awliya zile za ajabu ajabu. Wali fulani ameonekana amuingilia punda barabarani katika karamati zake. Aambiwa mbona wewe umuingilia punda, aibu gani watuletea? Asema kuna watu wataka msaada wako baharini huko, meli ya zama hivi ninaziba tundu yao hivi, ili nini? Ili ile meli isizame kule. Ndio nyinyi muona hivyo, lakini hivi sivyo. Waeleze katika karamati al-awliya, khatibu katika wao alikuwa akihutubu uchi, apanda juu ya mimbar uchi, hana nguo, ati min karamatihi Annahu kana yakhutubu uryanan. Subhanallah, akhutubu uchi katika karamati al-awliya. Si wayaseme haya waone leo, waseme haya muone kama kuna mtu atakubali upuzi kama huu. Kwa sunna ikidhihiri mahali popote, bid'a ya wadhalilifu na watu wa bid'a wadhalilifu. Sasa ni juu ya watu wa sunna kuchangamka kama ilivyokuwa Madina wakati ule na mpaka leo, walillahi alhamdu wal minna. Ukienda Masjid an-Nabawi utakuta durus hafila kila sehemu. Bikhilafi at-tashayyu'i wal irja'i fi al-Kufa, upande wa Kufa ushia na irja ulienea. Wal-i'tizal wa bid'a an-nusaki bil Basra, upande wa Basra usufi na i'tizal. Wan-nasb bi Sham, na upande wa Sham kuchukia ahlul bait wakadhiri kule. Fa innahu kana dhahiran, ilikuwa wako wazi kabisa katika madhehebu yao, wako wazi kabisa kuwa watu wa bid'a. Waqad thabata fi sahih an an-nabi sallallahu alayhi wasallam anna ad-dajjal la yadkhuluha, na imethubutu katika Bukhari na Muslim kuwa Dajjal hataingia Madina. Dajjal hawezi kuingia Makka wala Madina. ولم يزل العلم والإيمان ظاهرا إلى زمن أصحاب مالك, na ilmu haikuacha kuwa ni yenye kuenea na iko wazi katika mji wa Madina mpaka zama za Imam Malik rahmatullahi alayhi. Wa hum min ahli al-qarn ar-rabi', pamoja na kuwa wao ni katika watu wa karne ya ngapi? Ya nne. Tizama, na mpaka leo kama alivyoeleza Mtume sallam, mpaka leo Madina walillahi alhamdu wal minna imebakia katika sunna. Watu wa bid'a wapamezea mate pale, wangepewa tu siku moja pale mngeona vituko nyinyi. Mwanzo Baqi' kule makaburi ya masahaba yangejengwa yote yale, na ikiwa ni mashia yatafukuliwa yale makaburi kwa zile chuki walizokuwa nazo dhidi ya masahaba. Sasa hivi hakuna mtu yajua ni sahaba gani amezikwa wapi, sababu amezikwa watu kama makaburi ya kawaida. Lakini pia kuna watu wadanganywa. Mimi nishasikia kwa masikio yangu, mmoja mshia hivi ndio shekhe lao awazungusha huku yuwaambia ati hii kaburi ya Fatima iko hapa, sijui kaburi ya nani iko hapa. We kadhabu, mjuaje wewe ulikuwepo wakizikwa? Muongo. Watu wajua tu kwa ujumla hapa wamezikwa nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili kaburi la nani, kaburi la nani, kwa alama. Lakini lau kama kwa mfano watatawala ile nchi makhurafi ama mashia, basi yale makaburi yote yatajengwa yale. Kama ni makhurafi yatajengwa, kama mashia yatafukuliwa, yatafukuliwa kwa chuki walizokuwa nazo dhidi ya masahaba. Bado hizo bid'a zitakazoingizwa misikitini sasa, Sheikh fulani ni walii mkubwa, lazima pia yazikwe hapa. Waja kushtuka tu kumechimbwa katika Masjid an-Nabawi kwa zikwa mtu. Nini? Makhurafi wako hapa ama mashia wako hapa. Wallah, na alhamdulillah, alhamdulillah, Allah hakuwa makinisha katika hilo, na tumuomba Allah iendelee daula ile kutawala katika sehemu kama ile, watu waishi katika bia tamu kabisa ya sunna. فأما العصور الثلاثة المفضلة فلم يكن فيها بالمدينة النبوية بدعة ظاهرة البتة. سمى الشيخ الفوزان. Ama katika zile asri karne tatu za mwanzo Madina hakukuwa na bid'a ambayo iko wazi kabisa. Wala kharaja minha bid'atun fi usul ad-din albatta, wala haikutokea bid'a katika misingi ya dini albatta kabisa. Ma kharaja min sa'ir al-amsar, kama kharaja min sa'ir al-amsar, kama vile zilivyotoka bid'a katika miji mingine, Madina haikutokea. Huwezi leo kusema kuwa Madina kuna bid'a fulani imeanzia Madina, kwa sababu ilmu ilikuwa ipo nyingi na maulama walikuwa wengi, ndio maana ikawa hivyo. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika kila mji. Al-asbabu allati addat ila dhuhuri al-bid'a, sababu zilizopelekea kudhihiri bid'a, inshallah tutakuja kuzungumzia katika kikao kitakachofuata. Subhanakallahumma bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah.